Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mwisho
Kitu ambacho Simba hawaenjoy.
Ambacho Simba hawawezi kuenjoy football, lakini sisi kugongana, kwa sababu sasa hivi tushapata mbadala wa kugongana.
Sasa wakija tena
Unajua kuna timu ilikuja na kugongana kama nani? Azam. Unagongana na wapi wakati wale watu wakuti? Unagongana na wapi? Wewe kwa mfano Barcelona utagongana, mnakutana mpaka mgongane. Ndio hivyo kwani Azam tulikuja kugongana, walitukuta.
Kwa sasa hivi
Unatuona? Wala mtuoni Alafu kingine unajua Yanga wana ile mentality ya uyanga Yanga.
hivi.
Uyanga Yanga manake ni ubishi ubishi. Yaani uyanga manake ni ubishi, bishana mpaka ufe. Kwa hiyo ile spirit wameihamisha kuna wakati na walihamisha hata kwa wachezaji wao. Kwamba sisi tunawaweza. Unajua hivyo kama umecheza mpira unajua mnapoenda kucheza na timu kubwa. Yaani ile mnapohamasishana wenyewe kwa wenyewe wachezaji. Tunapambana, weka, ruka naye, anza, kimbi, unaelewa?
Yeah.
Sasa hivi tushapata mbinu yake.
Haya, message pia ziko nyingi.
Haji, umemtaja hapo Chama, na kwa tathmini yangu nilivyomwangalia mechi mbili za msimu huu hakuwa katika his best katika kudeliver, na wewe umesema sasa hivi umeshamwekea pressure katika kichwa chake. Matumaini yako na uhakika anaweza akadeliver vile ambavyo nyinyi mnaamini kwa ubora wake anatakiwa aisaidie Simba, au itabidi iwe ni combination ya wale wote watatu wote wawe katika ubora?
Ngoja nikwambie sisi tunachokifanya, unajua hapa nimezungumza kwa falsafa kubwa sana. Ukikaa baada ya kipindi kwisha utanielewa kwa nini nimeiweka hiyo lugha. Yaani nimezungumza kwa wanafasihi watanielewa. Yaani watanielewa na wataalamu wa mpira watanielewa kwa nini nimetumia pressure kubwa tunamkabidhi Yaani nimetumia fasihi ya kifutboli.
Chama. Yeah. Hiyo imeeleweka, lakini Manara ukimtazama Kagere tokea ligi ilivyorejea amestuck. Kwa maana ya kuliona goli.
Ndio ilivyo kwenye wafungaji wote duniani.
Ndio.
Huwezi kupata hiyo kufunga kila siku. Hiyo inatokea kwa wacheza mpira. Hata goalkeeper kuna wakati performance yako inashuka. Magoli bado yapo. Bado tuna mechi 4 za ligi. Na bado anaongoza kwa goli nyingi 19.
19.
Sio anamfuatia na ngapi? Nadhani
Yusufu Mhilo ana 13.
Kwa hiyo utaona kuna gap ya goli 6. Nadhani hii ndio inavyokuwa. Kuna wakati wafungaji wakubwa kama Ronaldo unaweza katika mechi 7 6 hajafunga, inatokea. Hata mfungaji mzuri Yipe anafunga.